Bodi ya shirika la reli nchini TRL limewataka wafanyakazi wa shirika hilo kubadilika katika utendaji wao ili shirika liweze kuwa na tija na umuhimu wao kwa wafanyakazi wa shirika hilo uonekane pia. Tupe taarifa zaidi.
Wito huo umetolewa mjini Dodoma na mwenyekiti wa bodi ya TRL Profesa John Kondoro wakati yeye pamoja na wajumbe wake wa bodi walipokutana na wafanyakazi wa reli kituo cha Dodoma.
Tunahitaji mabadiliko kama ambavyo nyakati zimekwenda zinabadilika, ili kusudi twende na muda, kwa sababu tusipobadilika sasa, hata standard gauge ikikamilika tutakuwa pale pale. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile standard gauge hakiwezi chuma kikapita tu, hakina mzigo, hakina abiria.
Aidha, mwenyekiti huyo wa bodi ya TRL amewataka wafanyakazi hao kuwa kitu kimoja katika utekelezaji wa majukumu yao kwa kuhakikisha shirika hilo linajiendesha kwa ufanisi kinyume na ilivyo kwa sasa.
Yake sisi wote ni TRL, na kama ni TRL maana yake sisi tushikamane kuhakikisha mzigo unakwenda, kuhakikisha mzigo unafika salama kwa namna yoyote ile. Mekaniko asijione yeye ni mekaniko, biashara yake inaishia huko kwenye workshop.
Kupitia risala ya wafanyakazi hao wamedai management imeshindwa kuwaongeza mishahara pamoja na juhudi walizofanya kufufua mabehewa zaidi ya 60, ambapo mkurugenzi mkuu wa TRL Bwana Masanja Kadogosa akawakumbusha juu ya madeni makubwa ya shirika iliyokuwa nayo na jitihada zilizofanywa kuyalipa madeni hayo.
Tulikuwa tunadaiwa almost zaidi karibu bilioni 4. Mpaka sasa hivi malimbikizo tumelipa 3.2 bilioni. Wakati huo kuanzia mwezi wa 5 operation full mpaka sasa hivi 3.2 bilioni. Tumebakiza tunadaiwa miezi miwili tu.
Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.